Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, I'm good, I'm happy guys, and I hope you are also good. Okay guys, we are here to analyze something which is very tough. I think mumeona mambo na studio ya Riaga kufahamiwa, hiyo tunaitanga ni kufahamiwa guys, sababu sio rahisi. I think you can see these two guys, Jonte and Collo, wenye wamekuja wakisema they end a dream and they have the same dream. We shetani, aki shetani yako, yani shetani yako kazi. Hmm? We kama uko hapo tu umetulia unajiangalilia and you are not praying guys. Mi yani naweza kuwa nimeshtuka sana, mtu anangoja nini? Guys, you can see Jonte and Collo wanaingia kwa ofisi ya Riaga, wanakuja wanaanza kupigana, claiming that they end the same dream. And what was the dream, guys? The dream was both of them, they dreamt marrying this girl. Collo anakuja akisema, yani anabebea watu akili, na hata we ukiangalia tu unaona ni kubebewa, anabebewa akili. Anakuja anasema ametumwa kuoa mtu mwenye ameokokea kwa Riaga, na huyu mtu wanafanya kazi na Riaga, wanamufu na Riaga, na kila mahali wanaenda na Riaga, na ni msichana, so ametumwa kuoa huyo dem. Jonte na yeye anakuja na the same dream, alidream akioa the same girl. But Collo anaendelea anasema that aliota wakimeet wakiwa watatu, lakini kutakuwa na vita. Sijui kama mnaona hiyo, hiyo hata sio ndoto. Kwanza hiyo ya Collo sio ndoto, ni kufikiria, ni venye tu alikaa hivyo akafikiria, akatumwa na huyo Madula ama ni nani, akaambiwa enda useme hivi na hivi na hivi na hivi. Hmm? Yaani ametumwa akuje aoe huyu dem without knowing kuna kitu walikuwa ametuma Natasha akamilishe, lakini Natasha na yeye akaokoka before akamilishe ile kitu. So huyu jamaa alikuwa amekuja revenge, na ile revenge yenye alikuwa amekuja revenge ndio aone kama pia akioa Natasha ataweza kumrudisha kwa zile mashetani. Na ndio anaendelea anasema guys that he is ready to kill Jonte, to kill Collo. So this is not Collo who is talking. So huyu si Collo mwenye anaongea, ni mtu amekuja in form of Collo, sababu ukisikiza anasema he is ready to kill Collo. That means ni mtu ako ndani amekuja in form of Collo, lakini si Collo. Kuna mahali wameshachukua ile spirit ya Collo wakaiweka kwanza. That why anasema he is coming for a revenge juu Riaga ya wale watu waliua baharini, na wale watu wenye waliua baharini ni akina Okurukuchu, sijui the brother to who. So that why this guy is coming to a revenge. Lakini the revenge alikuwa aanze kwanza na kuoa Natasha. But guys, for me I'm so happy for Natasha by the way, sababu if you have not noticed this, huyo msichana hata kama aombi, akianza worshiping, hata kama ni kitu inazurura hapo, huyo msichana aachani na worshiping. So ile worshiping pia ni powerful. Mi by the way anaimba mpaka hadi mimi najikuta nalia nikiomba. In fact ukisikiza huyo dem umusikize vizuri ukiwa in God's spirit, you will find yourself praying, you will find yourself singing together with Natasha. She has a very nice voice, a sweet voice. Hmm? Na sasa huyu ni shetani, sasa anataka kuwaingililia awatenganishe. Hmm? Riaga, May God help you. May God protect you guys. You are doing marvelous. You are helping so many people. Mnaokoa mioyo ya watu. Mm? Sababu huyo mtu kama angekuta Natasha akiwa weak, angeenda na Natasha. Kama tuna na ujue the first time before they come to pray, before Riaga afikiria cha tuombe, Natasha alikuwa anakaa ni kama anachotwa, ni kama anjaelewa bado, ni kama anachotwa na love ya hawa vijana. Mm? Ni kama anaona it real, ni the real Kolo ananitaka, kumbe si Kolo. Guys, let us be wise. Hebu tukueni wise. Hata mtu akikutokelezea kwanza, I think we will be telling people now, let us pray before you come to tell me something. Because siku hizi kuna mambo mingi sana guys. So many, so many are happening. Mm? So guys, let's continue praying for Riaga. We continue praying for Senior Dave. We continue. And let us pray for these people. Let us pray for them. They are going through a lot, a lot, a lot. Mm. Riaga, may God protect you. I'm happy for the work that you are doing. I appreciate you. Yeah, Mungu awabariki, Mungu awaprotect mkiwa na Natasha. Continue doing the work of God. Na kila time tangulisha maombi. Kila time unatangulisha maombi. Sababu zile powers unapigana nazo, they are so, ni zile powers very strong. Ni venye tu giza na mwangaza hazijawahi pelekana. I love it guys. Tuzidi kuwaombea, tuzidi kuwatia nguvu, ndio at least tuone kama wataangamiza these spirit zenye zina trend Kenya. Bye guys, let us meet to the next video.